لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa auni yake ambayo anatupatia sisi waja wake kila ya uchao, na kubwa zaidi neema yake kubwa ya uhai ambayo sote sisi ambao tuko hapa na wengine ambao hawako hapa amewapa neema hiyo. Kwa kubwa hilo ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kila ya nyakati katika maisha yetu. Lakini pia ni wajibu kwetu kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye ndio wasila wa sote sisi kumfikia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini aye wasila? Kwa sababu dini yetu tukufu ya Kiislamu imepita katika mikono yake ndiyo ikatufikia sisi, na sasa hivi tunaishi katika dini hiyo. Kwa hivyo bila ya kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, itakuwa hatufanyi jambo lililokuwa zuri. Na kumtakia ziada za kheri mtume ni kumsalia tu. Tufanye kwa wingi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizo ndo ziada kubwa za kheri kwake yeye. Na tusione kwamba tukimsalia mtume kwamba mtume ndo anafaidika zaidi. Huku ni katika kujinafasishia sisi, huku ni katika kujifahari sisi, na huku ni katika Mwenyezi Mungu kutusahilishia mambo yetu sisi. Kwa sababu kama kusaliwa mtume, mtume anasaliwa au alikishakisaliwa na wakubwa na wakubwa. Tutosheke tu na aya ya Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwa hiyo ameanza yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake. Nani mkubwa sasa hapo? Kwa hivyo sisi ni wajibu kumsalia mtume, wala tusione tabu, wala tusione vibaya, wala tusione aibu katika kumsalia mtume. Tufanyeni kwa wingi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika amun jadid, katika mwaka ambao ulikuwa mwaka mpya kabisa wa Kiislamu. Leo katika tarehe tunasoma ni mwezi mosi Muharram 1447 Hijria. Tumeshatoka katika 1446 Hijria ambao tuliumaliza jana kwa mwezi kuandama, na leo tumo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Hii ni baraka na neema kubwa. Sote sisi ambao tupo na Mwenyezi Mungu ametufikisha katika mwaka huu, basi ni neema kubwa kwetu sisi. Lakini neema hii haitakuwa kitu ikiwa tunaiachia achia, wala hatuijui wala hatuifanyii kazi. Neema ya masiku Matukufu yakiwa yanakuja na kuondoka, halafu ikiwa hatuyafanyii kazi, hiyo sio neema. Huko ni kutupa tu umri wako. Mwenyezi Mungu anatupa umri, lakini sisi kufanyia kazi, ikiwa hatuufanyii kazi kweli, basi itakuwa hatutendei haki ule umri ambao Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatupa. Yumkin katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kilichomo ndani yake, na kama tutachunguza kwa undani kabisa tutafahamu ya kwamba kila alichokiumba kina mwisho wake na kila pahala kuna siri zake. Tusomeni katika vitabu, katika nyakati zote ambazo tunazozifanza mambo, basi mwishoni mwishoni ndio kuliokuwa bora zaidi. Na haya yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na pia kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu mtukufu. Tuangalieni katika masiku hii, wiki nzima ambayo inaanza na kumaliza siku saba, katika siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya mwisho, katika nyakati ya mwisho katika siku kama hii ya Ijumaa ndio kunapatikana ule wakati bora ambao tunasema ya kwamba dua inaitakidi pale ni ijaba, maanake unaitwa wakati fadhila, dua mustajab. Wanawazuoni wengi wamekubaliana saa hili linapatikana katika nyakati za mwisho wa siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya mwisho katika wiki. Lakini angalieni katika siku tunalala na kuamka, lakini wale ambao wanaoamka na kumhimidi na kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu ambao amewasifu katika Qur'an aliposema kwamba wabil ashari hum yastaghfirun, katika nyakati zile za mwishoni mwishoni kule, katika nyakati za usiku wanamstaghfiri Mwenyezi Mungu, wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kawataja katika nyakati za mwisho wa usiku. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipendelea pia kufunga mwanzo wa mwezi na mwishoni pia wa mwezi, mwishoni. Na hapa tumeingia mwishoni wa mwaka ambao tumemaliza jana, na sasa hivi tumeingia mwaka mpya. Tuangalie hii siri ambayo ilikuwa mwishoni mwishoni. Na Mtume anasema al-umur bil khawatim, mambo yote huzingatiwa mwishoni mwishoni. Sasa huku mwishoni huku ambapo tumepamaliza jana, jiangalie wewe umepamaliza vipi. Hilo ni jambo la kwanza. Mwaka umemaliza, lakini angalia umeumaliza vipi mwaka wako. Je, katika mwaka wako uliomaliza, uliumaliza katika kumtukuza Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala? Angalia umeumaliza katika kumwabudu Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala? Angalia umeumaliza katika kufanya ya kheri? Angalia umeumaliza katika kufanya yaliyokuwa mazuri? Alafu jiulize masuala hayo upate majibu. Na ikiwa upate majibu tofauti na hayo, rudi kwa Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala haraka, rudi sana. Na ukishakupata majibu ya katika hapo, halafu angalia sasa umeingia wapi. Umeingia katika mwaka ambao ulikuwa mpya kabisa, mambo mapya kabisa. Katika vitabu mashekhe wanatuambia, tumesoma, wanasema watu wamegaika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wapo katika maisha na masiku yanaondoka na yanatembea na hayarudi tena, wao wala hawatanabahi. Hilo ni kundi la kwanza. Masiku yanaondoka, masiku yanamalizika, yanakuja kila siku masiku ya uchao, lakini wao hawatanabahi kabisa. Kundi la pili ni wale ambao wapo katika dunia wanafahamu kwamba masiku yanakuja na kuondoka, umri unakwenda Na wanafahamu kama umri unakwenda na masiku yanaondoka, lakini hawabadiliki katika yale ambao wanayoyafanya. Hawaoneshi himma kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Wakati tunasomeshwa tulipewa kisa kidogo hapa cha kutanabaisha jambo kama hili. Mmoja katika wanawazuoni alikuwa akisomesha darasa. Darasa hiyo akiwafundisha wanafunzi wa kike na wa kiume. Alipokuwa akiwafundisha, alitoa noti ya pesa akawaonyeshea wale wanafunzi, akawaambia, hivi nani katika nyinyi anaitaka hii? Basi wale wanafunzi wote wakainua mkono wakasema, mimi naitaka, na yule mimi naitaka, na yule kule mimi naitaka. Lakini walinyoosha mikono tu. Lakini akatoka kijana mmoja wa kike akaja mpaka kwa mwalimu akaichukua ile noti. Basi mwalimu akawaambia, someni kwa kijana huyu alichokifanya. Hivi ndo watu wanavyotakiwa wafanye. Sio unataka jambo lakini hulifanyii kazi, halina faida itakuwa, wala hakuna umuhimu ambao utakao upata. Masiku yanaondoka na masiku yanamalizika, uonekane lakini unatendea haki, uonekane lakini unafanyia kazi, ubadilike kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Ulikuwa ukitoka katika ukimwasi Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, badilika sasa hivi, rudi kwa Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha. Hilo kundi la pili. Lakini kundi la tatu la watu Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kundi gani? Ni wale ambao wanafahamu masiku yanakuja na kuondoka, na pia wanayatendea kazi. Leo ulikuwa ukimkuta kama akisali tu sala za fardhi tano, basi siku ya pili utamkuta anasali na sunna, kasali baadia, kasali qablia. Kesho yake utamkuta kaongeza, anaanza kusali dhuha. Kesho kutwa yake unamkuta kaongeza, anasali ishraq. Kesho kutwa yake unamkuta kaongeza, anafunga sasa Jumatatu na Alhamis. Taratibu anakwenda. Huyo ndio yule ambaye anafahamu kwamba wakati unakuja, masiku yanaondoka, na mimi natakiwa nibadilike kutokana na maisha haya. Wengi wetu katika maisha haya hatujayajua hilo. Wengi wetu katika maisha yetu hatujilei katika maisha ya kubadilika. Tunasubiri ya kuingia na kutoka tu miaka na masiku. Tukitangaziana mwaka mpya, tukitangaziana siku mpya, tunaifahamu tu, lakini maisha yetu hayabadiliki. Hatuzilei nafsi zetu zikatoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema katika moja ya aya zake katika Qur'an tukufu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hakika huku kuumbwa hii mbingu na ardhi, anasema wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kubadilika usiku na kuwa mchana, anasema la ayatin, hizi ni dalili, na dalili hizi haziwafiki wengine. Hii ni ibra. Tusilale tu usiku ukaja mchana, asubuhi yake tumeamka wale wale. Tusisubiri tu siku imetoka imeingia nyingine, wale wale. Tusisubiri mwezi umekuja umeingia mwingine, wale wale. Tusisubiri miaka inakuja na kupotea, wale wale. La ayatin, hizi ni dalili, na dalili hizi tuwe na ibra nazo. Kubadilika tu usiku na mchana sio jambo la kawaida. Badilika, kuwa na ibra nayo. Lakini hawawezi kuwa na ibra watu wote. Kawataja mwisho, kwa nani watakuwa na ibra? Liulil albab, wale watu wote ambao wanaozingatia na wenye akili timamu kabisa. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba masiku yanapotea wala hayatarudi tena, masiku yanaondoka wala hayatarudi tena. Ni wajibu wetu kufanya ijtihadi, ni wajibu wetu kubadilika katika mambo haya. Kama ulikuwa mtu ambaye wa kufanya yale ambayo hayamridhi mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, basi sasa hivi badilika, Rudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala taratibu kidogo kidogo ili akupokee. Na wallahi alazim hakuna yoyote ambaye atayeweza kurudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli alafu asimpokee, ila ametuahidi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu, waambie wale wote ambao waliofanya israfu katika kumuasi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wale wote ambao waliofanya madhambi, wale wote ambao waliofanya ambayo hayakumridhi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni mmoja tu, asikukatishe mtu tamaa. Usijione wewe ulikuwa unafanya maasi kwamba wewe ndio ushapotea. La, rudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usijione wewe kama unafanya kheri ukasema ni umefika. La, engeza kheri kufanya. Katika hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu anasema kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote yule atafanya amali kwa amali za watu wa motoni, itabakia kuingia yeye na motoni dhiraa tu, akabadilika akafanya amali za amali watu wa peponi, na Mwenyezi Mungu akamwongeza katika pepo. Na yeyote yule ambaye atakayefanya amali za amali watu wa peponi, ikabakia dhiraa tu yeye kuingia peponi, akabadilika akafanya amali za amali watu wa motoni, basi Mwenyezi Mungu anaweza kumtia katika moto wake. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Kwa hivyo ni wajibu wetu turudi katika njia ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na tumwabuduni kikweli kweli Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuepukana na ambayo mabaya katika jamii yetu, mabaya katika akhira yetu, isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu yamekuwa mazito, matafarani makubwa, lakini hatujui, maasi yamekuwa mengi. Tujiangalie na turudi. Jamii yetu imeharibika. Tukibadilika sisi, Allah atatupa rehema zake. Tukibadilika kikweli kweli, Allah hatatunyima rehema zake. Kwa hivyo kila mmoja wetu, mwaka umeingia mpya, tia nia kwamba mwaka huu insha Allah kuanzia sasa narudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, narudi katika kumwabudu, narudi katika kufanya kheri, narudi katika kufanya kila lilokuwa zuri. Kama ulikuwa wasali faradhi peke yake, basi sasa hivi jitahidi usali faradhi hizo hizo, lakini pata jamaa, kila sala jamaa. Kama ulikuwa haufungi sunna, jitahidi kufunga Jumatatu wal Khamis, jitahidi kufunga bedho siku nyeupe 13, 14, 15. Jitahidi kusali sala za sunna, dhuha, ishraqi, witri na nyinginezo. Jitahidi kadha wa kadha, kila aliyokuwa kheri. Toa sadakati, wasaidie waliokuwa hawajiwezi. Kila ambaye alikuwa unahisi anastahiki msaada wangu, usisite kumsaidia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatusahilishia na sisi mambo yetu kwa baraka ya masiku haya matukufu walioingia, masiku 10 haya ya Muharram yaliokuwa matukufu. Insha Allah tukitia nia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kurudi kwake, insha Allah sote Mwenyezi Mungu atatusahilishia mambo yetu, atawashifa maradhi ya wagonjwa wetu, atatupa kila lilokuwa kheri katika maisha yetu. Allahumma ajzihi anna afdala ma jazaita nabiyyan wa rasulan an ummatihi, wa tawaffana ala tamassuki bikitabika wa sunnatihi, wa matti'na fil jannati bi ru'yatika wa suhbatihi ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فامتثلوا أوامر الله واجتنبوا نواهيه وتمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه، فإنه هو القدوة الحسنة، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وصلوا على من أمرتم بالصلاة عليه تشريفا له وتعظيما. فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا
محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى عميه الحمزة والعباس، وعلى أزواج نبيك المطهرات أمهات المؤمنين، وسائر الصحابة والقرابة أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف مرضنا ورخص أسعارنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، ويا مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.